Sababu dunia tulionayo ina vitu vingi sana, ina mashetani sana, ina mawakala wa kuzimu sana. Wakati huo unachuchumilia kumtafuta Mungu, kuna mwingine anachuchumilia kutafuta kuzimu. Wakati huo unachuchumilia kumtafuta Mungu, kuna mwingine anachuchumilia ili akupateje akurudishe nyuma. Wakati huo unakimbia, kuna mwingine anataka kukamata vazi kama mke wa Potifa kwa Yusufu ili amrudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, lazima Yesu awe kila kitu kwako, kwa kumaanisha. Sema ninamaanisha. Sema ninamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe kila kitu kwako kwa kufanyaje? Yaani awepo yoyote wewe utakaa kwa Yesu. Asiwepo yoyote wewe utakaa kwa Yesu. Awepo yoyote utamtumikia Mungu. Asiwepo yoyote utafanyaje? Awepo anayekuelewa au asiyekuelewa, wewe utakaa na Yesu. Hebu sema Yesu utabaki kuwa kila kitu kwangu. Piga makofi kwa Yesu. Sema utabaki kuwa kila kitu kwangu. Utabaki kuwa kila kitu kwangu. Utabaki kuwa kila kitu kwangu. Na ndio maana neno likasema kabisa, mtu asipomwacha baba yake na mama yake, mkwe wake na kunifuata, asipowaacha, asipowakana, huyo si wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati inabidi ukane vitu, kuna wakati inabidi uwakane watu, kuna wakati inabidi ukane mahali fulani, kuna wakati inabidi uwakane marafiki wasiokuelewa, kuna wakati inabidi ujikane na wewe na kuamua kusonga mbele. Jipigie makofi mazuri kwa Yesu. Sema Yesu utabaki kuwa kila kitu kwangu. Jipige kifua, sema utabaki kuwa kila kitu kwangu. Moyo wangu tulia, kuwa hapa. Moyo wangu tulia, mwabudu Bwana. Leo ni siku yangu ya kuhudumiwa tena. Leo ni siku yangu ya kufunguliwa tena, katika jina la Yesu. Amen. Jipigie makofi mazuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri ambayo tunaenda kufunguliwa sana na mtembeo wa Roho Mtakatifu unatembea sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa connected, akili yako, mawazo yako yanakuwa hapa, ufahamu wako unakuwa hapa. Toka nyumbani, toka kila kulipokwazika, acha kila kilichokukwaza, kuwa hapa ili upate kufunguliwa. Bwana asifiwe. Amen. Twende tukasikilize sasa shuhuda. Tukasikilize shuhuda. Karibu wanangu wa shuhuda. Karibu Nadia, karibu Happiness, karibu Madeline.
Jesus kanisa. Karibuni tena. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu. Karibuni sana tumsikilize Mungu wa Hema la Makimbilio namna anavyowatendea watu wake kila siku, kila wakati iitwapo leo. Karibu ututajie jina lako na tangia umefika Hema la Makimbilio nini Mungu amekutendea kwa ufupi sana.
Jesus kanisa. Jesus mama. Na hii taabu ya mguu. Lakini kweli wiki hii nashukuru Mungu, kwanza nimeenda kazini mara tatu. Namshukuru Mungu sana na pia namshukuru mama yangu Mama Sara pale. Kwa kweli nilikuwa nimelala tu ndani na kama miezi miwili. Akaniambia, mwanangu utafia hapo ndani, njoo huku. Kweli nikamsikiliza nikaja. Akanileta hapa. Sasa hivi namuona Mungu, namtukuza Mungu, na kila itwapo leo naona mama ananionekania, Mungu ananionekania.
Amen. Piga makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo ninamtukuza Mungu.
Amen mwanangu.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amen.
Jesus kanisa. Jesus mama.
Is my everything mwanangu.
Kwa majina naitwa Nadia Gastoman. Natokea Niboro. Mimi nimemwota mama anakuja ananiambiaje? Mwanangu sasa hivi huu ndio mwisho wako wa kukojoa kitandani.
Piga makofi kwa Yesu. Umekojoa kitandani kwa muda gani mwanangu?
Tangia niko Chekechea ninakojoa mpaka nimemaliza la 7.
Una miaka mingapi sasa hivi?
14.
Jesus. Kwa hiyo tangu mdogo hujawahi kukata kukojoa kitandani?
Ndiyo, nilikuwa napigwa na tukana na baba, lakini wamenipeleka kwenye makanisa yote, lakini nilipofika tu hapa hiyo hali imekata.
Piga makofi kwa Yesu. Hebu mshangilie Yesu vizuri.
Ndio, yani walikuwa wanatumia kila aina ya dawa lakini haiwezekani.
Hauwezekani kabisa.
Ndio.
Na unakojoa mara ngapi kwa siku?
Hata mara 7.
Eh?
Hata mara 7 ninakojoa.
Kwa hiyo ukiamka umeloa chepe chepe.
Yaani hadi shuleni, yaani nikiamka asubuhi ninaoga vizuri na naenda shuleni, lakini nakuja naambiwa unanuka mikojo, wananitenga. Lakini tangia nilivyofika mahali hapa, yaani nilikuwa najisikia tu amani kuliko nilipokuwa nakaa. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Jesus. Jesus mama.
Jesus is my everything.
Kwa majina naitwa Madam Kelvin Rema, nimetoka Kenya, ninamshukuru, nimekuja mbele zenu kumshukuru kwamba nimeongea Kiingereza.
Ongea.
Kwa hiyo
ongea Kiingereza tu.
I thank you God for bringing me here right now over here. If it was not for him, Baba alininunulia. Ilinisaidia sana, ikanipa kibali. Ninamshukuru Mungu. Amen. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amen. Mungu akubariki.
Kwa majina anaitwa Mama Glory au Ana kutoka kwa Morombo. Yaani sijui nieleze vipi, maana nilikuja nikiwa na hali ngumu na wakati mzito sana. Na ikiwa ni mama mwenyewe alinitafuta, aliniona katika ulimwengu wa roho. Akamwambia Jackie, hebu mtafute Mama Glory, mbona kuna mahali pagumu anapita. Kweli nilivyoambiwa hivyo nikatii, nikasema ngoja nimtafute mama. Nilipomtafuta mama akaja nikamweleza, akanisaidia sana sana sana. Glory alikuwa na shida, kifua kilikuwa kinambana, nimelazwa hospitali mara nyingi sana. Shuleni amekuwa akidondoka mara nyingi sana. Ikafika mahali hata ikawa nimepoteza direction, sijui kwamba
Glory yuko wapi, amekuja?
Yule kule
Njoo, njoo, njoo Glory. Simama hapo na mama mwaibishe shetani.
Yaani ikafika mahali sielewi nifanye nini sasa. Ndio mama ukanitafuta. Nilipofika mahali hapa kwa kweli toka umemwombea Glory, toka Wa kuvunja madhabahu.
madhabahu.
Kuanzia hapo hawajamtesa tena, hawajambana tena kifua, wala hajapata shida yeyote tokea mpaka leo. Mpaka tumevunja madhabahu juzi. Yaani sijaona teso tena kwa Glory. Nakushukuru sana Nabii.
Amina mwanangu.
Nashukuru Mungu wa madhabahu ya Hema la Makimbilio, maana amenitoa mahali ambapo niko kwa sijui niko wapi. Nashukuru sana mamangu, nakushukuru sana sana sana, hata siwezi kuelezea.
Amina mwanangu. Amina mwanangu. Glory, una kitu cha kumwambia Mungu?
Jesus kanisa. Jesus mama.
He's my everything mwanangu.
Nachomwambia Mungu ni shukrani tu namrudishia kwa yote. Amenitoa sana mbali. Ni miaka 4 nakaa, yaani siwezi kupumua kawaida. Ni mpaka oxygen ndio nipumue. Namshukuru sana Mungu, sasa hivi navuta pumzi yake ya uhai.
Jesus.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen mwanangu.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Tubu. Chukua mfano wa Ibrahim leo. Alipewa ahadi akasubiri miaka 30 ijayo. Tubu tu, mwambie Roho Mtakatifu nisamehe. Nimekata hata tamaa, nimevunjika moyo. Roho Mtakatifu nisamehe. Nisamehe. Mahali popote ambapo nimekuhuzunisha. Roho anahuzunika. Roho anahuzunika hasa anapoona tunaenda kinyume. Roho anahuzunika hasa anapoona tunaenda kinyume na mapenzi yake. Roho anahuzunika hasa anapoona hatumsikilizi. Roho Mtakatifu ana kawaida ya kuhuzunika. Mwambie nisamehe Roho Mtakatifu. Mwambie nisamehe Roho Mtakatifu. Mwambie nisamehe Baba yangu. Nisamehe Mungu Roho Mtakatifu. Roho ana kawaida ya kuhuzunika. Huyo hapo anataka kuingia. Yes, huyo anaingia. Huyo, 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 huyo. Yes, msaidie yule pale. Huyo, huyo, huyo. Nguvu za Mungu zinapita. Mpokee. Mpokee. Mpokee.
Yes. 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 Nena kwa hiyo lugha, nena. Nena. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Piga kila tabia, pasua, pasua, pasua kila tabia. Tabia ya kujiinua, tabia ya kukosa unyenyekevu, tabia ya mawazo mabaya, negativity spirit. Yes. Pasua hiyo roho ya mawazo mabaya. Kila tabia ndani yako. Tabia ya kujiinua, tabia ya kujiona wewe ni wewe, tabia ya kiburi, tabia ya kujisikia, tabia ya uchafu, uchafu wa roho, uchafu wa mwili. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu kiroho na kimwili. Tabia ya uzinzi na uasherati, hiyo ni tabia ya uchafu. Tabia ya uongo. Maradufu. Pokea mwanangu, chelo kwenye huduma yako, ongezeka, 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 akushindie. Kile kilichokuwa kimekufa kifufuke sasa. Pokea, pokea neema mpya. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante kwa kujaa wewe, asante kwa kujaa wewe. Hebu mshukuru sasa, shika ile sadaka yako, njoo madhabahuni. Mwambie asante kwa kujaa wewe, mwambie asante kwa kujaa wewe,